Lido, macho macho. Jina langu naitwa HUSEN DANIEL. Wewe Kipala na Shaka Zulu ndio mlimtua mke wangu shambani. Sasa basi, ili uweze kuishi na nisikuue, unatakiwa uende kuniibia pete kwa Shaka Zulu, la sivyo nitakuteketeza. Lido, macho macho.
Jini Rasna, Jini Rasna.
We ni mtamu sana.
Tangu nimeolewa sijaipata penzi tamu kama hili.
Katika maisha yangu sihitaji kukupoteza. Nahitaji kuishi na wewe.
Mimi nimeolewa na ndoa ya halali kabisa, ila nakuhakikishia nitakupatia mtoto bila mume wangu kujua.
Utawezaje?
Mimi mwanamke, niachie mimi.
Sawa.
Nenda kaniwahi.
Sawa.
Wewe.
Lido. Ni bora umerudi ndugu yangu. Inakuwaje?
Nisikilize. Sitaki mkono wako, sitaki salamu yako ya aina yoyote. Chekecha pete nipate pesa, nirudi zangu town nikamtibie mama yangu.
Lido. Yaani mwanangu umekuja leo tunaonana sasa hivi unaanza kuuliza masuala ya pete. Hata kuniuliza mimi mshikaji wako kwamba nimeishi vipi na nimepitia vipi haya maisha kuhusu hii pete. Sina pete.
Yaani nikuuliza unapitia mangapi? Mimi nimeondoka kwa kijijini wiki mbili. Uliwahi kunyanyua hata simu yako kunipigia kuuliza mama anaendeleaje? Kwa kuwa sio mama yako, unajali chochote? Kilichonirudisha ni pete. Uchekeche nipate pesa nikamtibie mama yangu bro. Mama yangu anateseka alafu mimi niko hai ujue.
Kuhusu hilo swala mama yako kwanza naomba unisamehe. Lakini ndugu yangu toka umeondoka wewe hata siku moja sijai kupata maisha mazuri kupitia hiyo pete. Kila siku imekuwa ni majanga ni majanga na mpaka muda huu naongea na wewe hiyo pete mimi sina.
Shaka. Hivi unaona mimi mtoto eh? Unaona mimi sina akili? Kwa kuwa unanizidi nyama unaamini kwamba kila kitu unanizidi. Mimi mtu mzima kaka. Nimeondoka nyumbani wiki mbili tu. Sijaona ubinadamu wako yoyote. Leo unakuja kuniambia pete imepotea.
Hivi kwa akili yako Lido unafikiri mimi naweza nikakudanganya rafiki yangu? Kaka pete imechukuliwa, imetokea jitu sio kama lijoka mwanangu limenilisha, nimechukua pete na imeondoka nayo. Na muda huu unavyoongea mimi na wewe, mimi nimetoka kwa mtaalamu. Na hapa nisongee tu kwa sauti kutoka sasa nimetoka kwa mtaalamu kaka. Mpaka sivyo pete sijui ipo wapi, mpaka naona mikosi toka tumevunja ile chupa.
Nahitaji pete. Oa, oa wewe, oa babu, oa. Oa nitakuzingua Shaka. Shaka mwanangu nitakuzingua babu.
Yaani Lido mwanangu unanikunja kisa pete ya majini. Hivi Lido mwanangu, hivi umefikiria kweli ndugu yangu wewe? Yaani ndugu yako anakuambia anapata matatizo wewe unanikunja kwa sababu ya muda majini majini haya. Hebu sikia Lido, tusome faida majirani. Tuje kwanza gate mimi naye tukaongee vizuri. Nikuelezea moja mpaka 10 utaamini kwa nini nakwambia hivyo. Pete kaka imechukuliwa.
Oa, mimi nanyanyua mguu mwanangu tunaondoka ghetto. Nisipokuta pete Shaka, utanijua.
Haina noma ndugu.
Yaani wewe unavaa vizuri, sendo kali, unapendeza. Mimi naishi maisha mabovu tauni. Kumbe mwanangu huku una enjoy alafu
Kwa hiyo umekubali kumpoteza Lakshmi kwa sababu ya kumlinda?
Nilikuwa sina jinsi, kwa sababu Lakshmi ni mwanamke ambaye nampenda. Na wewe unajua kila kitu kuhusu Lakshmi. Nimeshindwa kujizuia kabisa.
Unaposema unampenda unanichanganya, kwa sababu tayari umeshanipa stori yake kwa yeye ana mwanaume mwingine ambaye anampenda.
Ni kweli kabisa, na alinitamkia kwenye kinywa chake yeye mwenyewe. Lakini Lakshmi unajua nimetoka naye wapi kaka? Sikumtamani Lakshmi mimi. Ni mwanamke ambaye nampenda kutoka moyoni. Nashindwa nifanyeje?
Inasikitisha kwa upande mwingine, lakini nachoona kwa sasa, fanya kile ambacho unahisi moyo wako unahitaji, lakini tunapaswa kutafuta mganga mwenye nguvu zaidi ili kuyaweka haya masuala yakae sawa. Na kingine, tujitahidi pia kuirudisha pete. Kama ambavyo unajua mamangu yupo kwenye hali mbaya sana, ukizingatia hakuna mtoto yoyote ambaye anamtegemea isipokuwa ni mimi. Hivyo napaswa kupambana kama yeye ambavyo alivyopambana kipindi niko mdogo. Na hata mimi dhumuni la kurudi huko ni kwa sababu ya hiyo pete. Nilitegemea naweza nikapata pesa ili nikamtibie mamangu.
Haina shida ndugu yangu, nimekuelewa. Nitafanya hivyo.
Una uhakika hii ni nyayo ya Shaka?
Ndio mume wangu, maana nilimvizia alipotoka tu nikaenda kuchukua unyayo wake. Nilipomaliza hapo nikapitia kwenda kusuka, nikaenda kuchora hapa.
Nimefurahi sana mke wangu, kwa sababu muda si mrefu mimi naenda kuitwa baba na wewe unakwenda kuitwa mama kwa sababu ya hiki kitu tu. Asante sana.
Lakini mume wangu ana tabia mbaya.
Tabia gani tena mke wangu?
Yaani nimesuka hata kunifia au sijapendeza.
Sogea. Mke wangu, unajua asubuhi kabla hata jua kuchomoza nilikwambia wewe ni mzuri sana. Mchana sikukosa kukutumia message. Nilikwambia mke wangu nakupenda na ni mzuri sana. Na hii ni jioni tena mke wangu. Sitoacha kukwambia kwamba ni mzuri. Ila kilichobakia ni huu mchanga. Kazi inabidi ifanyike leo usiku. Lazima tuifanye sawa. Ili tunapoamka siku ya kesho tuamke na furaha ya kuwa na mtoto. Sawa? Nakupenda mimi. I love you.
Nadhani acha niishie hapa kwa sababu nyumbani ni pale.
Sawa, lakini ningependa twende wote nyumbani, angalau hata mama akuone siku ya leo. Kila siku nakuzungumzia tu, ila hajawahi kuona.
Usijali, wakati ukifika nitafika nyumbani kwenu.
Sawa. Alafu Chibaba, lini utanipeleka nyumbani kwako? Maana kila siku tunaishia tu hapo njiani.
Mambo mazuri hayataki haraka, kwa hiyo yajayo yanafurahisha. Usijali, nyumbani kwangu utapajua. Alafu kama tukionana siku nyingine, basi jua nyumbani kwangu. Lakini Ukienda ndani msalimie sana mama, lakini usimwambie kama nimeishia nje.
Sawa.
Jambo la mwisho, nataka nikuulize maswali. Hivi unanipenda?
Vibaya, ninapotea mawazo.
Ina maana uniamini? Sina mwanaume mwingine zaidi yako. Nakupenda wewe tu.
Na Shaka Zulu?
Hivi hili swala tuliongelee mara ngapi? Kila siku nakwambia nishaachana naye Shaka Zulu, na juzi tu nimempa maneno yake. Kwa hiyo mimi na yeye hakuna kinachoendelea.
Nikwambie kitu. Macho macho, lakini macho yangu na macho yako ni vitu viwili tofauti. Mimi huwa naona mpaka ndani. Nikikutazama unaonekana kabisa unampenda sana Shaka Zulu kuliko kitu chochote hapa duniani, lakini mimi kwenye moyo wako sipo hata 2%, yaani 0% sentigredi 0. Huo ndio ukweli.
Hata mimi nakupenda wewe tu.
Nikutakia usiku mwema, tuachane nayo mambo.
Sasa unaondokaje na hatujamaliza kuongea?
Tutaongea siku nyingine.
Dad.
Gokolela gwese, gokolela gwese, gokolela gwese, gokolela gwese, gokolela gwese.
Ha? Etugu, umekuja duniani?
Ndio.
Okay. Niambie ulichoniitia.
Msimamo wangu uko pale pale. Na nimefurahi sana ulivyomkataa Hussein Daniel. Na kitu naita duniani ni upendo wako.
Etugu, mimi sikupendi. Na sijawahi kupenda hata siku moja. Yaani sikupendi na sikutaki. Sijui unanielewa? Na hata huyo Hussein Daniel simpendi vile vile. Yaani wote siwapendi. Kwa nini mnalazimisha mapenzi lakini? Sasa kama umekuja hapa duniani kwa hilo swala lako, basi ujue umefeli.
Jini Rasna amenipenda Shaka Zulu mtu wa kawaida. Amenipenda Shaka Zulu. Jini Rasna amenipenda Shaka Zulu mtu wa